Jambo mtazamaji wa Kenya 54 News, karibu tena ili niendelee kujuza habari ambazo zinaendelea kutokea hapa nchini pamoja na ulimwengu mzima. Na hapo jana aliyekuwa kiongozi wa chama cha Mungiki Maina Njenga alikuwa amefikishwa kotini kule Nakuru ambako alikuwa anaenda kusikiliza kesi yake ambayo imekuwa kotini kwa muda, akiwa ameshtakiwa kwa tuhuma za kushikilia silaha pamoja na madawa ya kulevya kinyume na sheria. Lakini hapo jana kabla ya ile kesi kuanza, kuna watu ambao walikuwa wamejitokeza pale nje ya koti wakitaka kuingia kotini ili wasikize ni yepi atakayokuwa yanatolewa kinyume na kiongozi wa Mount Kenya Mheshimiwa Maina Njenga. Na hivi ndivyo ambavyo ilikuwa pale jana wakati Maina Njenga aliwaambia wale waandamanaji ambao walikuwa wamefika pale waweze kutulia kwa sababu mambo inaenda kuwa shwari. Lakini lawyer Ndegwa Njiru aliendelea kusisitiza ya kwamba ile kesi haitaweza kuendelea mpaka wale maofisa wa usalama ambao walikuwa wamefika pale nje ya koti waweze kutolewa, kwa sababu hawajui ni kwa nini wale maofisa wa usalama walikuwa wameletwa pale na serikali ya William Samoei Ruto, na hakuna fujo yoyote ambayo ilikuwa imeweza kushuhudiwa pale mahakamani. Na mtazamaji, naomba tu uweze kusikiliza hii video hapo jana wakati watu walikuwa wameanza kuzua fujo pale nje, lakini hatimaye Maina Njenga alipofika watu waliweza kutulia na kesi ikaweza kuendelea.
Habari yenyu? Muko sawa sawa? Si muona makoti ya Kenya ni mzuri? Jaji akiamua kuendelea na kesi vizuri, si anaamua? Asubuhi tuliona mmeachwa nje, lakini sasa tukaamua sisi tufanye hata maandamano kwa koti. Tufanye maandamano kwa koti. Unanielewa? Lakini sasa yule magistrate yuko hapo ako sawa sana. Ako? Sawa. Amefungua milango na si mumeingia. Sasa hii tunaona ni ushindi kwa wananchi wake Kenya. Kama demokrasia itaenda hivyo, basi tutafaulu hii ke Kenya. Si tukuje kesho? Tukuje, ninaona TV imewekwa hapo. Mlikuwa mnaona? Wangapi walikuwa wanaona TV? Ai. Imewekewa TV hapo. Hata ingine naomba iwekwe hapo kesho. Ingine pande hii. So tukujeni tuone vile mambo tunaendelea. Na tunasema hii mambo lazima ifikie mpaka William Ruto aambie wa kwamba hii justice lazima isimame. Ili tuone huu uongo unaendelea namna gani? Ama aje?
Kweli.
Ama aje? Haya.
Habari zenu. Kwanza nataka niwashukuru sana kwa sababu mmeweza kuweka amani sana. Hiyo amani ndio tunataka. Hiyo amani ndio tunataka. Na katiba inasema kwamba Mkenya yoyote ako na haki ya kuja mahakamani na kusikiza vile kesi inavyoendelea. Na wewe si ni Mkenya? Na hiyo haki si ni yako? Kwa hivyo leo tumepigana tukipigania ushindi wa watu wa Kenya. Hii ushindi sio ya Maina Njenga, hii ni ushindi ya watu wa Kenya. Ili siku nyingine tusije tukapata vile tulivyopata leo kwamba askari wamewekwa kila mahali wanafungia na kuzuia raia wasije wakaingia mahakamani. Kwa hivyo tunasema ni asante sana. Hii ni ushindi ya Kenya na katiba lazima tuilinde, lazima tuitetee, lazima tusimame na katiba. Asanteni sana. Kesho koti imesema lazima mpatiwe mahali ya kukaa na TV iwekwe hapo. Kama mnataka kuangalia kesi vile inavyoendelea muangalie. Kwa hivyo kesho mje.
Nataka niseme kitu moja tu. Hii katiba ni ya Wanjiku. Wanjiku ndiye alipigania hii katiba ndiye asikike. Access to Justice Article 48 ndiye inatetea mwananchi wake wa Kenya. Kwa hivyo leo ushindi ni ya mwananchi wake, ushindi ni ya Moraa na Wanjiku. Wale ordinary Kenyans wao wanasema wanataka kusikia katiba pia iko kwa boma yao. Sisi tunaomba nyinyi kesho mkuje kwa wingi, tunataka kusikia hii rogano inaelekea pande gani?
Asanteni sana.
Kitheti uguo riu. Nĩmaigua rĩu ũhoro nĩ wathira.
Mahoithie. Wewe Bishop.
Mimi ni Bishop, inua mkono tuombe.
Baba wetu Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Mungu Mwenyezi kwa kuwa wewe umetupigania. Tumekuwa katika hii koti, tumefaulu katika kueleza majaji ili wasimame na sheria. Bwana Yesu Kristo, bariki kikao hiki, bariki hii kesi yetu na kesi zingine zote, tuwe tayari kufaulu kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Tuthiĩ ũguo rĩu.
Tuonane rũciũ.
Tuthiĩ na amani, tuthiĩ tuonane rũciũ. Ngai aromũrathima.
Thayu, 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 thayu Gĩkũyũ, athuri thai.
Na mtazamaji, kama vile umeweza kusikia, hivyo ndivyo hali ilikuwa jana kule mahakamani Nakuru, ambako Maina Njenga alikuwa ameenda kusikiliza kesi yake. Na lakini Rigathi Gachagua pamoja na William Ruto walikuwa wanaogopa sana, ni kama Mheshimiwa Maina Njenga alikuwa anataka kufanya maandamano pale kotini, na ndio manake walituma maofisa wa usalama waende pale mahakamani kuzuia watu ambao walikuwa wamekuja kusikiliza ile kesi wasiingie pale ndani. Lakini Maina Njenga pamoja na lawyer wake ambaye ni Ndegwa Njeru walikataa kabisa ile kesi isiendelee kama wale watu hawajaruhusiwa kuingia pale ndani kusikiliza ile kesi, kwa sababu kila Mkenya ako na huru wa kuingia kotini na kusikiliza kesi yoyote ambayo inaendelea. Na hapo jana hali ilikuwa ni mbaya sana, kwa sababu maandamano yalikuwa yameanza kukaribia kutendeka pale nje ya mahakama, wakati maofisa wa usalama walianza kuzuia Wakenya kutoingia pale ndani kusikiliza ile kesi ya Maina Njenga. Na hapo baada ya ile kesi kukamilika siku ya jana, Maina Njenga alituma onyo kwa serikali ya William Samoei Ruto akisema ya kwamba haina haja ya William Samoei Ruto pamoja na Rigathi Gachagua kutuma maofisa wa usalama mahali ambapo hata hakuna fujo na hakuna jambo baya ambalo lilikuwa limetendeka, kwani wanaogopa nini? Na yeye hata hajaanzisha vurugu yoyote pale nje ya mahakama. Kwa hivyo anamwambia Rigathi Gachagua pamoja na William Samoei Ruto, hiyo kesi bado haijaisha na itakuwa inaendelea tena. Kwa hivyo kama hali itakuwa ni hivyo, wajipange kwa maandamano ama kwa hali ambayo haitakuwa mzuri pale kotini, kama Wakenya watazuiliwa tena kutosikiliza ile kesi ya Maina Njenga. Na mtazamaji, sijui maoni yako ni gani kulingana na hayo mambo ambayo yalitokea pale jana, kwa sababu juzi pia tulishuhudia yule shahidi wa Maina Njenga mmoja pia aliweza kucollapse, na kwa hivyo hakuweza kutoa ule ushuhuda alikuwa ambao, ama ile thibitisho kuonyesha kwamba Maina Njenga hakuwa anamiliki zile silaha pamoja na madawa ya kulevya. Na lawyer wake huyu Maina Njenga ambaye ni Ndegwa Njeru pia naye alizungumza hapo jana akikashifu kile kitendo cha serikali ya William Samoei Ruto kuwatuma maofisa wa usalama pale kotini kuhakikisha ya kwamba Maina Njenga hatakuwa anazua vurugu yote. Na nataka tu mtazamaji usikize vile ambavyo huyu lawyer wa Maina Njenga alivyozungumza hapo jana kule mahakamani. Na
Habari zenu. Kwanza nataka niwashukuru sana kwa sababu mmeweza kuweka amani sana. Hiyo amani ndio tunataka. Hiyo amani ndio tunataka. Na katiba inasema kwamba Mkenya yoyote ako na haki ya kuja mahakamani na kusikiza vile kesi inavyoendelea. Na wewe si ni Mkenya? Na hiyo haki si ni yako? Kwa hivyo leo tumepigana tukipigania ushindi wa watu wa Kenya. Hii ushindi sio ya Maina Njenga, hii ni ushindi ya watu wa Kenya. Ili siku nyingine tusije tukapata vile tulivyopata leo kwamba askari wamewekwa kila mahali wanafungia na kuzuia raia wasije wakaingia mahakama. Kwa hivyo tunasema ni asante sana. Hii ni ushindi ya Kenya na katiba lazima tuilinde, lazima tuitetee, lazima tusimame na katiba. Asanteni sana. Kesho koti imesema Lazima mpatiwe
Tumai pia umeweza kusikia vile lawyer Ndegwa Njeru ambaye ndiye lawyer mkubwa ndani ya ile kesi ya Maina Njenga alivyokuwa akizungumza hapo jana. Na mtazamaji, pia Wakenya walitoa maoni yao kuhusiana na jinsi ambavyo maofisa wa usalama walikuwa wanawazuia kutoingia kule kotini kusikiliza ile kesi, na Wakenya pia walitoa maoni yao. Nataka tu mtazamaji uweze kusikiliza.
Kitu moja tu, hii katiba ni ya Wanjiku. Wanjiku ndiye alipigania hii katiba ndiye asikike. Access to Justice Article 48 ndiye inatetea mwananchi wake wa Kenya. Kwa hivyo leo ushindi ni ya mwananchi wake, ushindi ni ya Moraa na Wanjiku. Wale ordinary Kenyans wao wanasema wanataka kusikia katiba pia iko kwa boma yao. Sisi tunaomba nyinyi kesho mkuje kwa wingi, tunataka kusikia hii rogano inaelekea pande gani?
Asanteni sana.
Githĩ ti ũguo rĩu? Nĩmaigua rĩu ũhoro nĩ wathira?
Mahoithie, mahoithie. Wewe Bishop.
Mimi ni Bishop, inua mkono tuombe. Baba wetu Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Na mtazamaji, huku Wakenya wakisubiria hii kesi iendelee tarehe 27 huu mwezi, Wakenya wako na hamu sana kujua hatima ya hii kesi ya Maina Njenga na ni yepi atakayotokea hiyo siku, kama maofisa wa usalama watakuwa wanatumwa pale na William Samoei Ruto pamoja na Rigathi Gachagua, ama mambo itakuwa shwari bila watu kuzuiliwa pale, kwa sababu William Samoei Ruto pamoja na Rigathi Gachagua wanamuogopa sana Maina Njenga kwa sababu wanadhani ya kwamba atakuwa anazua vurugu pale kotini. Na mtazamaji, nakuomba tu kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami uweze tu kushare, kulike na kucomment ili hii video iweze kuwa recommended kwa watu wengi, ndio huu ujumbe ufikie watu wengi pia.